Kwanza kabisa dua itakuwa ina maeneo ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhana adumishe amani katika nchi yetu, taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuna haja sana kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala adumishe amani. Lakini dua tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kutupa huruma ndani ya mioyo yetu kuhusiana na wale wenye matendo machafu ambao wengine hata hupelekea mioyo yao ikawa michafu, wakaweza kuwadhuru binadamu wenzao. Tunaona mmomonyoko wa maadili, tunaona ukatili unavyoendelea, na tumeamua kufanya Dodoma jambo kama hili kumwomba Mwenyezi Mungu kwa sababu tumeona matukio Dodoma yanavyofululiza. Hatuna kumlilia zaidi ya kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili Mwenyezi Mungu atukinge na haya mabaa na mabalaa na shari. Mwenyezi Mungu atupe kuelewana, atupe kushirikiana, atupe kupendana. Mwenyezi Mungu azitie huruma nyoyo zetu, tuwe ni wenye kuhurumiana sisi kwa sisi. Lakini dua, kila mtu ambaye ana haja zake mwenyewe tofauti, haja za nyumbani, pengine ndoa ina mgogoro, lakini hana watoto, hakuolewa, anasumbuliwa na majini mahaba, mashayatin, maumu subian ambao anaweza kabeba ujauzito. Pia mwingine kazi yake anabeba ujauzito, ujauzito unaporomoka tu. Mwingine anaweza akalala anaota yeye siku zote anaungua moto au anaanguka kutoka juu ya gorofa au anafukuzwa na simba, vitu kama hivyo. Kwa hivyo dua ni sehemu ambayo watakapo jumuika hawa watu na kuombewa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haya mashetani yanayomfuatilia au haya mashetani yanayomchonganisha kati ya mke na mume au yanayofarikisha ndoa ya mke na mume au kati ya ndugu na ndugu au kati ya nyumba kukosa maelewano katika familia, ni nafasi ya shetani. Ashaitanu yaidukum al-kufra, manake shetani anakusababisheni ule unini ule ukafiri.
Kama naam.